Ni kweli ni mchezaji mzuri sana, lakini mwalimu ilithibitika kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndio maana tukamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunafanya maboresho.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali ambazo bado tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo nikusihi usubscribe ili uendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali, lakini gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizi ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel hii. Bana, ishu kubwa zaidi ambayo ilikuwa inazungumzwa ni ishu ya usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba, taarifa pia zikihusisha kwamba kocha Zoran Maki Msebia huyu akionekana kutokuridhishwa na viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kubwa la zaidi, kumbuka usajili ulianza mapema kabisa kabla kocha huyo hajatua kunako viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamekiri kwamba hawakuwa pendekezo lake, wachezaji ambao hakuwapendekeza ama hakuhitaji wasajiliwe ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hata hivyo bado wapo, lakini hawaonyeshi kiwango ambacho kinaridhisha, huku akitaka watolewe kwa mkopo ama ikiwezekana waachwe moja kwa moja. Lakini miongoni mwa nyota ambao walipendekezwa na taarifa ikaelezwa kwamba kocha Zoran Maki amesema watolewe kwa mkopo ni pamoja na Nasoro Kapama ambaye alisajiliwa kutoka kunako klabu ya Kagera Sugar, Habibu Kyombo akitoka Mbeya Kwanza, bila kusahau pia mchezaji mwingine ambaye kocha aliona kwamba kiwango chake ni kidogo kunako klabu hiyo ni pamoja na John Bocco ambaye huenda akatolewa kwa mkopo kunako klabu ya Ihefu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ndivyo sivyo ndani ya kikosi cha Simba, huku pia Victor Akpan naye pia akihusishwa kutolewa kwa mkopo pengine mara baada tu ya usajili ambao umefanyika hivi majuzi. Nyota hawa wote Habibu Kyombo, Nasoro Kapama pamoja na Victor Akpan wote wamesajiliwa na Simba kwa msimu huu, lakini kocha Zoran Maki ilielezwa kwamba hakufurahishwa na uwezo ama viwango vya wachezaji hao. Lakini John Bocco alikuwa ni mchezaji wa Simba kwa misimu takriban minne akiendelea kutumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya tetesi hizi nyingi juu ya mastaa ambao pengine kocha anahitaji waondoke kwenye kikosi hicho, tukamtafuta hapa Ahmed Ally atujuze kwamba hili swala lina undani gani, je, ni utata gani ambao uliopo, lakini hili swala la usajili linaendaje huku bado tukijua kabisa dirisha la usajili halijafungwa na linataraji kufungwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, yani mwisho wa mwezi huu wa 8. Kwa hiyo Simba je, bado inasajili ama mambo ni vipi? Lakini vipi kama bado Simba inasajili, dili la Cesar Manzoki limefikia wapi? Je, mpango bado upo ama mbombo ngafu? Ahmed Ally anatujuza zaidi.
Ni kweli kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu kikosi chetu, nyingi sana, na zinapelekea mpaka ile destabilization ndani ya klabu, na mashabiki wetu kuna wakati wana panic. Mimi niwaambie wana Simba tu ya kwamba kikosi chetu bado kipo kwenye maboresho, bado tunaboresha kikosi chetu, hatujafika mwisho, na ndio maana nikasema hatujamaliza. Tutafika mwisho dirisha la usajili litakapofungwa tarehe 30 mwezi huu wa 8, lakini kwa sasa bado mwalimu anaendelea kuangalia wachezaji. Sasa hivi anapata muda mzuri zaidi wa kuangalia, kwa sababu vile vile tunacheza na mechi. Mwalimu ikitokea akasema nahitaji maboresho, aidha ya kuongeza mtu, tutafanya hivyo, muda tunao, hela tunayo. Mwalimu akisema nahitaji maboresho ya kupunguza mtu, tutafanya hivyo kwa sababu muda unaruhusu. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado kikosi chetu kinaendelea kufanyiwa maboresho. Ndio kwanza tuko round ya pili, dirisha usajili bado liko wazi. Na hii dirisha usajili liliwekwa refu, yani watu wasajili waende pre-season, alafu ligi ianze, watu waangalie ule usajili waliofanya, wale watu waliopo kama kweli wanakidhi. Ndio maana likawekwa refu. Kama hajakidhi basi ufanye mabadiliko. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado tunafanya maboresho. Mwalimu atakayesema aongezwe ataongezwa, mwalimu atakayesema apunguzwe atapunguzwa, kwa maslahi ya mchezaji na kwa maslahi ya timu, kwa sababu mwalimu anaweza akasema abaki na wachezaji wote, lakini kila akimwangalia huyo mchezaji anamuona na kiwango kizuri, lakini hawezi kufit, hawezi kumsaidia ndani ya Simba. Msaada ni nini? Ni kumtoa, ni kumuuza ili akapata nafasi ya kucheza zaidi, na ndio maana tukamtoa Yusuf Mhilu, leo yupo Kagera Sugar, ni mchezaji mzuri sana, lakini mwalimu ilithibitika kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndio maana tukamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunafanya maboresho.
Sawa, shanasi komenti yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally kuhusiana na usajili ndani ya klabu ya Simba. Lakini je, wachezaji hawa ambao inahusishwa pengine wakatolewa kwa mkopo ama kuachwa, ni kweli hawana viwango vya kuichezea Simba, akiwemo pia Victor Akpan, Habib Kiombo, Nasoro Kapama pamoja na John Bocco? Unaonaje kwa mtazamo wako? Tuandikie maoni yako hapa, tutayatazama katika komenti inayofuata. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe channel hii, like, share ili uendelee kuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanafanya vyema kabisa katika channel yetu. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.